Why listen to me.
Ndio kwa maana sikia, sikia kwa makini.
Listen carefully. Every business in Kariobangi
Kila biashara hapa Kariobangi
that was built on foundation of witchcraft,
ambayo ilitengenezwa kwa misingi ya uchawi
it will fall in Jesus' name.
itaanguka kwa jina la Yesu.
That every single businessman and woman
Ya kwamba kila mwanabiashara mwanamke ama mwanaume hapa Kariobangi ambaye anafanya biashara kwa
in Kariobangi who is doing business the right way in righteousness may be exalted.
njia ya haki wanainuliwa.
In Corinthians chapter 5, 1 Corinthians chapter 5,
Katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 5 mstari dogo 19, Biblia inasema Yesu alikuja ili kwamba akarejeshe,
verse 19, the Bible says, Jesus came to reconcile you and God,
wewe na Mungu, wewe ukarudie Mungu.
you back to God. Listen, somebody, Jesus Christ came into this world
Sikia mtu, Yesu Kristo alikuja kwa ulimwengu huu
to reconcile.
ili kwamba kurejeshe.
Ninajua kuna watu hapa wanapenda patanisho.
Najua kuna watu ambao wanapenda patanisho.
Mnasikiza Radio Jambo sana,
You love listening to Radio Jambo
hata mnapiga simu huko,
until you make some calls.
alafu mnapatanishwa.
Then you are being joined together.
But tonight, I want you to know
Lakini usiku wa leo nataka ujue
Jesus Christ
Yesu Kristo
is more than Radio Jambo.
ni zaidi ya Radio Jambo.
He is more than patanisho,
Yeye ni zaidi ya patanisho,
because he reconciles you
kwa sababu anakurejesha
by the blood,
kwa kupitia damu,
by the blood,
kwa kupitia damu,
the blood
damu
that is better,
ambayo ni zaidi, ni bora, damu ambayo ina nguvu, damu
ni bora, the blood that is powerful, the blood that makes permanent.
ambayo inafanya msingi.
There is somebody listening to me,
Kuna mtu ambaye ananisikia
and you shed blood
na ulimwaga damu ili kwamba uwe tajiri.
to become rich. I want you to know
Nataka ukajue
there is a blood,
kunayo damu, damu ya Yesu,
the blood of Jesus, that when he paid your price
ya kwamba wakati alilipa gharama yako pale msalabani,
on the cross, it was for your prosperity.
ilikuwa ya kwamba ukanawiri.
You don't need to shed the blood of any innocent life.
Hauhitaji kumwaga damu ya ule mtu ambaye hana hatia.
And that's why the Bible says,
Na ndio kwa maana Biblia inasema Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, na haiwezi badilika.
Jesus Christ, who is the Son of God, and it cannot be changed. Hey, it cannot be changed.
Hey, haiwezi badilika.
The Bible says he came to reconcile you unto God without,
Biblia inasema alikuja ili kwamba karejeshe wewe kwa Mungu bila isiwe.
listen somebody, he came to reconcile you and God,
Sikia, mtu alikuja ili kwamba karejeshe wewe na Mungu, wewe na Mungu,
you and God, without, bila, putting your sins on you.
ile ambayo bila kukuwekea dhambi zako, alichukua akajiwekea.
He took it on himself. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. He came to bring you back to God
Alikuja kukuleta kwa ukarudie Yesu bila
without putting your sins on you.
kuchukua dhambi zako kukuwekea wewe.
He took it and placed it on himself.
Alichukua na akajiwekea yeye mwenyewe.
Ay, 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 ay.
Haya,
That's why I told us yesterday
ndio kwa maana niliwaambia jana ya kwamba wakati Adamu alianguka, Yesu akaja na alikuwa anauliza, Adamu uko wapi?
that when Adam fell, God came and he was asking, Adam, where are you? Not what have you done?
Sio nini umefanya?
Because Jesus knows
Kwa sababu Yesu anajua
You cannot save yourself.
Hauwezi jikomboa mwenyewe.
The power to save,
Nguvu ya kukomboa, nguvu ya kukomboa
the power to deliver is only in the blood.
iko tu ndani ya damu, iko tu ndani ya damu, iko tu ndani ya damu.
It's only in the blood. It's only in the blood. And that's why tonight, because Jesus
Na ndio kwa maana usiku wa leo, kwa sababu Yesu
reconciled us to God.
aliturejesha.